Mheshimiwa Spika, taarifa hii kwetu sisi tumeipokea kwa huzuni kubwa. Huzuni hii ni kwa sababu Mheshimiwa Umbulla ambaye sasa ametutangulia mbele za haki, tumekaa naye kwa miaka mingi bungeni, tumefanya naye kazi vizuri, ametoa mchango mkubwa sana akiwa mbunge kwa kuishauri serikali na mambo mengi kwenye bunge, lakini pia hata mahusiano binafsi tumekuwa tukishirikiana naye vizuri sana. Kwa tukio hili kwetu limetugusa, hatuna namna, kwa sababu ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, na sisi kazi yetu sasa ni kumwombea ili Mwenyezi Mungu aiweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Lakini mjue kwamba serikali tuko pamoja katika hatua zote hizi mpaka siku ya mwisho ya kumlaza mahali pake. Tunaomba muendelee kuwa watulivu, tuko pamoja, waheshimiwa wabunge wenzangu, kama ambavyo Mheshimiwa Spika ametoa utaratibu, basi na sisi kama wabunge tutashiriki kama ambavyo Mheshimiwa Spika kiongozi wetu wa bunge alivyoweza kutuelekeza.
Kwetu sisi ni pigo kubwa sana kwa Martha kufariki. Alikuwa ni mbunge makini, na kama alivyotangulia kuongea kiongozi wetu, alikuwa na upendo, ameishi na wenzie vizuri, tutamkumbuka. Tunachoomba tu ni kwamba tuige yale maneno, mambo mazuri alikuwa anayafanya yeye, kama vile utulivu, kuchangia na nini, tuige yale mambo mazuri alikuwa anayafanya, basi na sisi ili tuishi vizuri hapa bungeni, lakini pia na kwa wananchi wetu waliotuchagua. Nachukua nafasi hii kusema pole sana kwa niaba ya kina mama, poleni sana familia ya Mheshimiwa marehemu Martha Umbulla. Pole kwa serikali pia, na pole kwa wote walioguswa na msiba. Iliyobaki ni kumwombea Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Amen.